Anapambana kwa ajili ya mwanamke hapo analeta dharau, sio unaelewa brother?
Mimi nakuelewa mwanangu.
Anapambana kwa sababu ya usishike.
Oya, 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 ila muua mwanangu. Oya, oya, kashi, oya, bosi, bosi. Yeah. Oya, mwanangu utamuumiza basi. Mwache basi, sawa, msamehe sasa.
Sikiliza.
Msamehe ndio.
Usishike.
Usimshike.
Njoo.
Sawa, nimeshakuelewa. Usimshike. Oya, oya, oya. Oya, utamuua mwanangu. Oya, kashi. Mwache. Oya, kameramani, njoo saidie basi mwanangu. Ndugu watazamaji, mimi ni Mabuti OG na hii ni Mabuti TV. Na bwana, leo nimepigiwa simu na bwana mkubwa hapa, lakini bwana mkubwa kwa maelezo yake ametokea Marekani, au sio? Ni Mtanzania lakini alikuwa anaishi Marekani. Kanipigia simu kaniambia, ndugu yangu, mimi nina shida na jambo langu, nahitaji tuonane haraka sana ili tuweze kuzungumza. Ametua jana lakini leo amenitafuta, amenipata na niko hapa kwa ajili ya kumsikiliza. Mimi na wewe mtazamaji hatujui ana tatizo gani, ana janga gani. Umeona, kwa baki hapa hapa mwanzo mpaka mwisho ili tuone tunamsaidiaje, au sio bwana? Bwana kiongozi, karibu sana bwana.
Nashukuru kaka, vipi habari yako?
Salama sana bwana, mimi nimeitikia wito mwamba kutoka Marekani. Watazamaji wanataka kufahamu unaitwa nani?
Yeah, of course, kwa majina naitwa Boss Kashi.
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara. Maisha yangu mengi sana ni nje, ila japokuwa hapa Tanzania nimeinvest kidogo. Si unajua?
Ndio nyumbani lakini sio.
Ya nyumbani, mimi ni Masai OG brother kutoka kwa Lowassa. Yeah.
Bwana mkubwa ni Masai, ni Mtanzania original, au sio bwana?
Yeah.
Bwana mimi ndugu yangu nimeitikia wito na nipo hapa kwa ajili ya kukusikiliza ili tuone tunakusaidiaje kwenye tatizo lako, tuone tunalitatuaje jambo lako, maisha mengine yaweze kuendelea. Karibu sana watazamaji wanakusikia, au sio bwana? Tupo hapa kwa ajili yako kaka. Karibu sana.
Bwana, kwanza nimeshukuru umeitikia wito mpaka umeweza kufika.
Ndio.
Kweli na changamoto na mpaka nimepata namba zako kaka, nimetumia nguvu kidogo.
Ndio.
Bwana, mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mfanyabiashara na naishi zangu UK, sawa bwana.
Ndio.
Ila kabla sijaenda, kabla sijawa Boss Kash kama watu wanavyonijua hapa Dar es Salaam, kuna sehemu moja nilikuwa naishi naitwa Kivule.
Ndio. Kivule.
Ya sasa kule nilikuwa naishi na mwanamke wangu na tulibahatika kupata mtoto mmoja.
Ndio. Ndio.
Ya, mtoto wetu alikuwa anaitwa Kaira.
Ndio.
Ya. Lakini sasa kutokana na kujitafuta na nini, wewe mwenyewe unaelewa sisi watoto wa kiume namna gani, au sio bwana?
Ndio.
Hapa na kule, hapa na kule, mimi nikapata mchongo mbele, nikabutuka, nikabidi nimwache mama mtu.
Ndio.
Lakini nakumbuka kipindi nimemwacha ilikuwa mazingira magumu sana. Lakini mwamba nilipofika kule nikahaso, nikahaso, and the end of the days kwamba nikaja kujikuta na vichenchi nimevipata na nini, nikamwambia mpenzi, sikiliza bwana, kuna mazingira nataka nikuchukulie nikutoe mazingira uswahilini, kwa sababu before mwanamke wangu alikuwa yuko kwao huko kuna sehemu moja inaitwa Kifuru kama utakuwa unapajua.
Kifuru.
Yeah.
Ndio.
Sasa nikamchukulia nyumba nzima hapo Kivule.
Kivule.
Yeah. Nikamwambia kaa hapo tulee mtoto na nini, mambo akiwa mazuri zaidi nitakuvuta.
Uje uende aende UK.
Yeah. Lakini kama unavyojua kaka, wanawake bwana, sijui ni mwalimu wao kipofu, sijaelewa. Unajua nikwambie kitu kimoja Mabuti, mwanamke leo anaweza akakupenda kwa sababu una nywele nzuri, kesho akakutana na Juma akampenda kwa sababu Juma ni mcheshi.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo unabaki unashindwa kuelewa. Yaani kama mwanamke anaweza akanunuliwa gari la milioni 10, lakini yule anayenunua mafuta ndo wanawake. Lakini sasa wakati nipo kule, kuna washikaji zangu waliniambia bwana, mwanamke wako siku hizi bwana, tunasikia kuna namna gani, vipi, ana mazingira anayafanya afu sio sawa.
Ndio.
Mazingira gani? Unajua niko mbele brother, I'm so far at that time and huku siwezi kuelewa what going on, unajua zile.
Yes, yeah.
Yeah, lakini nika unajua vya kuambiwa inabidi uchanganye na vya kwako. Katika kupekenyua pekenyua nikaja kugundua mke wangu amejificha nyuma ya kivuli, anajifanya anamiliki msanii.
Ndio.
Sawa bwana, lakini kumbe dogo janja ndo anapoa.
Ndo anapoa.
Of course brother, mimi nimekuja Tanzania now I have 2 days since I came, right?
Ndio.
Lakini ajui kama niko hapa, na this is like surprise we going to did, right?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku roho yangu inaniuma brother, unajua yani da.
Bwana pole sana. Na nadhani watazamaji tumemsikia Boss Kashi, tajiri kutoka Marekani alichokizungumza. So Amezungumza kwa mapana sana na mimi nimemuelewa, lakini kulingana na jaziba alizokuwa nazo pengine wewe usimuelewe vizuri, lakini ukibaki hapa mwanzo mpaka mwisho utaelewa alikuwa anamaanisha nini. Alichokizungumza ni kwamba huku ana mwanamke wake ambaye alimuacha, umeona, yeye akaenda zake UK kutafuta maisha. Alipojipata akamsaidia mke wake kwamba tafuta nyumba mzuri ambayo unaona kabisa itakufaa. Mwanamke akatafuta nyumba mzima, sawa, akapata, bwana mkubwa akawa analipia kodi, lakini mwisho wa siku marafiki wamemwambia kwamba ndugu yangu, mwanamke wako sasa hivi amekipata kimshikaji, anakaa nacho, anakilea, au sio bwana? Mwisho wa siku ndo kama hivyo. Kwa bwana mkubwa amekuja Tanzania kama surprise na amenitafuta mimi Mabuti ili tuweze kujua jinsi gani ya kuitatua tatizo hili. Bwana, ndugu yangu pole sana, lakini mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa. So mpaka hapa ulipofikia nimeelewa kitu gani unataka. Kwa sababu umesema kwamba ujio wako mwanamke wako ajui, si ndio? Na kama ajui unahitaji tumfanyie surprise ili tuamini kama yanayozungumzwa ni ya kweli. Kwa maana tumfanyie surprise mpaka nyumbani kwake, tuone tutamkuta na mwanaume ama vipi, au sio bwana? Bwana, bila kupoteza time, naweza nikasema kwamba hapa jambo la msingi ni kwamba tumpigie simu ili tujue sasa hivi kama yupo nyumbani, tuondoke, au sio bwana?
Yeah, mimi nadhani litakuwa ni jambo zuri kwa sababu anawadanganya familia yangu, kwa sababu mimi natia pesa nyingi brother, familia inajua kuna mjukuu pale na nini. Kwa hiyo wanamuona mshikaji ana hang out pale kwangu, afu yeye anasema ni msanii brother, this that makes sense. Sasa mimi na wewe nataka twende kashuhudie hichi ninachokisikia.
Basi ana noma ndugu yangu, lakini mimi nachokuomba kitu kimoja, tukifika pale kama kweli tutamkuta, mimi naomba tukae chini tuzungumze, tusifanye vurugu, umeona, tusifanye mambo ya kiuni.
Brother, kuna mambo ya kuzungumza, kuna mambo ya kuzungumza, alafu kuna mambo ya kufanya.
Lakini sasa mimi naomba tusifanye kwa sababu hii tutakuwa tunarekodi.
Tuseme inshallah, tuseme inshallah.
Mimi nakuomba ndugu yangu twende kistaarabu tukazungumze ili tupate mwafaka.
Moyo tuseme inshallah.
Kama kweli tutabahatika bwana, bila kupoteza time ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba unipe namba tujaribu kumpigia hapa ili tuone tunafanya fanyaje.
Kumkuta.
Umeona eh? Ndio tunamsaidiaje?
Hamna shida brother.
Ukiandika tu hapo. Bana, ndugu zangu mnisamee, hapa tuko baa na kama unavyoona mazingira kuna hali ya muziki na nini na nini. Kwa hiyo kama mtazamaji utakuwa unakelekwa na hii sauti ya muziki, haina budi kwa sababu ndio location ambayo amenipa bwana mkubwa hapa. Umeona eh? Lakini naamini sauti itakuwa clear na mnasikia. Anaitwa na mama Kaila.
No, anaitwa Lome.
Romi.
Lome.
Lome. Sawa. Simu inaita. Simu inaita. Halo.
Habari.
Salama kwema.
Kwema, nani?
Unaongea na Mudi hapa.
Modi.
Mudi hapa, Mudi wa nani wa Segerea Tabata. Samahani, sinaongea na Lome.
Eh, naongea na wewe.
Dadangu samahani, mimi kuna mzigo nimepewa hapa nikuletee.
Mzigo gani?
Kuna mzigo tu nimepewa kama nimeambiwa zawadi yako inabidi nikuletee. Sababu kuna mtu nikutana naye hapa ananiambia nikuletee mzigo. Sasa utajua huko huko nikishakuletea.
Mzigo gani?
Awe kuwa huru dadangu, mbona unaogopa? Usiogope.
Sina miadi na mtu kwamba atanipa mzigo. Ndio maana nimeshangaa.
Wewe utajua hapo hapo. Hii ni kama surprise. Unajua surprise zingine hazisemwi
Nani alikupatia?
eh? Anta mimi usijali, mimi nitakuja kukuambia huko kwa sababu nakuja na gari yangu. Cha msingi hapa nitumie location nije.
Kirahisi hivyo.
Ndio maana nakwambia usijali yangu, kuwa huru. Mimi sio mtu mbaya, nimetumwa nikuletee zawadi, mimi naita zawadi basi. Cha msingi nataka tu kusema kwamba ilete.
Ah, karibu.
Kama unavyojua zawadi ni siri. Unakaa sehemu gani vile?
Mimi nipo Kivule.
Kivule. Basi nitumie location ya hapo hapo ulipo hapo. Alafu nije, sawa?
Ah, sawa.
Haya, pole kwa usumbufu.
Ah, bila sababu, lakini usiku sasa hivi unajua.
Usiogope dadangu, nakuja na gari yangu, usiwahi.
Ah, poa, kutumia location.
Sawa chapu. Bwana, hapa nilichokiona hapa mambo yashakuwa shwari na amepokea simu na kaniruhusu Nimpelekee zawadi yake.
Yeah.
Sio vizuri eh? Kwa hiyo ndugu yangu hapa tunaondoka, lakini kama nilivyozungumza tusifanye vurugu, tuongee kistaarabu, tumalizane naye. Sawa eh? Tuondoke bwana kameramani. Twenzetu, twenzetu. Twenzetu baba. Ushalipa, ushalipa.
Hapo fresh. Mimi waga nakunywa kwa beli hapa brother.
Bana, haya noma mwanangu.
Yeah.
Bana, safari ndio naanza hivi, tunakwenda kuitatua tatizo, tunajua mbivu na mbichi. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakuwa sawa ndugu yangu.
Yeah.
Bwana, mpira wetu ndio huu.
Yeah, yes. Hiyo ndo chuma yetu brother.
Nyama.
Unajua hiyo hivyo ni vitu vidogo, si unajua ni vitu vidogo.
Ndio. Basi sawa, twenzetu baba, fungua gari tuondoke, hamna kwanza damu.
Hamna shida.
Bwana kameramani, mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho. Bwana, Mwenyezi Mungu afanye wepesi tufike salama.
Yeah.
Maisha mengine yakaendelee. Bwana, wanawake zetu wana changamoto sana.
Yeah. Kweli wanawake wanasumbua, wanawake
Sasa kwamba ni wa kibongo, watu wanadhaminiwa.
miayusho sana.
Si mchezo.
Wanawake miayusho sana.
Unataka mtu unamsupport kama hivyo, mwanamke wako umehangaika naye muda wote.
Brother, just use a lot of money bro, a lot of money brother. Unajua? Yeah, hela nyingi sana nimetumia.
Si mchezo. Twenzetu tuka
Tuwashe taa
Ah. Washa taa za mbele, ya mbele.
ya ndani
hii au?
Hii ya kwenu. Hiyo.
hapo kinanda. Twenzetu changamsha tu.
Kwa umeona bwana. Wanawake noma sana mwanangu yani. But kama hizi scandal and dramas zinazozisikia hapo sio za ukweli.
Lakini sometimes inatakiwa sisi wanaume tujifunze kitu, kwa sababu kuna wakati unakuta mwanaume anajitwisha sana, yani kila anampa kila kitu mwanamke.
Mapenzi brother, mapenzi, mapenzi.
Tusijimalize sana, yani mwanamke tusimpe kila kitu, kwa sababu kile kitu tunachompa unajua kinapita.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku anatakiwa tuangalie namna gani hata kuwaonga tujue tunaonga sio tu kwa kujimaliza.
Moyo baba. Yaani unajua brother, kama wewe nataka nikuelekeze kitu kimoja. Ikitokea kwenye maisha yako ukatengeneza mzunguko wa kila siku unaweza ukatengeneza milioni.
Ndio.
Kumpa mwanamke 500,000 sio issue. Kwa hiyo uongaji pia unategemeana na kiasi unachoingiza. Sio, unanielewa?
Ndio.
Yeah, so for the richest people, kama sisi hapa kumpa mwanamke nyumba si gorofa, that is simple thing.
Mm.
Kama wewe tu leo unapoonga simu 15,000, 20,000.
Kweli.
Lakini kutokana na mapenzi sasa. Ila ndio hivyo mwanangu, wanawake mwalimu wao kipofu kila sana kwambia. Yeah.
Si mchezo bwana, pole sana, tujue tunafanyaje hata brace tu.
Yeah. Yeah, ngoja tu nadhani tunakaribia.
Kikubwa. Share tu hapo, tumia kwako ndugu yangu.
Kwa tumia hii.
Ya kwako.
Eh?
Tumia yake. Yake ndio hapa, weka share sehemu kwa
Bwana, geti lenyewe ndio ili hapa tumefika.
Ndo hapa eh?
Yeah, japokuwa ni miaka mingi actually. Yeah, ndo hapa.
Uwezi kupasao kwako.
Yeah, ndo hapa, hapa hapa. Yeah, yeah.
Sasa hapa nachokitaka hapa nimpigie simu atoke aje kufungua geti. Lakini sasa nitamuomba pale niingie, tuingie na gari hadi ndani. Ile geti ukisukuma hivi sana fika mwisho gari inaingia.
Yeah, gari naingia na yeye, nilimnunulia gari kitambo kidogo, sijui kama atakuwepo nayo hadi leo, lakini ya ana shida ndogo ndogo, sijui ni matatizo gani.
Kumbe kigari kipo cha kutembelea. Ah, sawa. Sawa, lakini hivyo vyote tinted.
Ya, hawezi kutuona sasa.
Sawa.
Of course uzuri na hii gari haijui ni mpya nimetoka. Unajua nilivyoshuka nikaona usafiri sina na mauba na nini. Kwa hiyo ikabidi nitafute gari ka kutembelea, ndio maana hata nyuma namba hamna nini bado.
Ila mkwaje umesimama?
Ah, vitu vidogo hivi. Hebu mpigie kwanza.
Tumwambia tumeshafika hapa ili maisha mengine yaendelee. Tai bwana, wanawake zetu wa changamoto sana.
Ah, sana brother, maana
Sasa mwanaume unampa kila kitu, mwisho wa siku anakuja kuleta fedhea. Mbona simu haiti tena? Anakuja kuleta fedhea.
fedha kubwa sana na
Sababu ndio hivyo, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kwamba watu ishi nao kwa akili sana. Tuishi nao kwa akili. Mbona simu haiti?
Piga namba 1.
Namba moja hii.
Au ndo wameshaanza kufanya mambo yao, wanawake wana mambo mengi.
Shafika mpaka hapa, mwisho wa siku tutatengeneza jinsi gani ya kufika pale. Hata geti nitagonga tu. Kama simu hatakuwa pokei. Makata kuita hii si mtandao. Simu yake inaita. Lakini ndugu yangu mimi naomba hapa tukazungumzane kiustaarabu tumalize. Sasa mpa ngumi tena.
Halo.
Hello.
Eh, niambie.
Mimi nimefika hapa, location yangu imeishia hapa. Kuna geti la rangi fulani hapa kama rangi ya kijivu hivi, alafu kuna mstimu wa umeme. Mbele yake kuna geti jekundu.
Ya, upo nje au?
Nipo nje.
Haya, poa.
Haya, mimi nimefana gari hapo, kwa hiyo ukitoka hapa naona kwenye gari.
Haya, poa, dakika moja.
Hapo. Lakini geti hapa getini kwako hapo kuna eneo kubwa naweza kuingia na gari.
Ya, unaingia nalo.
Basi nifungulie hapo kabisa, niingie nalo kabisa huko, kwa sababu zawadi ni kubwa.
Zawadi gani mbona niogopesha jamani?
Inahitaji mazungumzo. Au tufungulie tu mlango hapo.
Haya, poa.
Haya. Sasa hapa bwana tufanye kitu kimoja. Eti kule hapa tutafanya tutatoka hapa vizuri. Weka simu kwenye begi huko. Afu nipe ile begi ile.
Naona nafungua.
Bwana tulia, yaani tulia hapa mpaka nikufuate, sawa? Tulia mpaka nikufuate. Ndio zawadi tunakwenda kumdanganya ili atupokee. Ingia. Sema mike itabidi nifiche humu kwanza. Asiione. Gari yenyewe ndio ile nilomnunulia.
Ya mwanangu, gari ndio lile, naona ameshuka hata pilipili. Naona jamaa atakuwa na hela. Unajua vipenti.
Amin. Jamani, shuke hapo. Karibu, andoko.
Una rekodi tena?
Hamna, si nanili.
Nini?
Nimeambiwa mambo ya ushahidi.
Ah, surprise nini?
Zawadi na ushahidi. Mambo ya surprise.
Karibu ndani.
Asante. Kama utojali, nilikuwa naomba uweke na hiki hapa kimaiki kama sauti tu kwa ajili ya kurekodi.
Mhm. Unavyoniogopesha.
Zawadi nono, zawadi nono. Cameraman, twende cameraman.
Surprise gani? Mbona sasa, mbona umekuja na begi dogo?
Unaogopa nini?
Ndio ipo humu.
Shemeji hayupo ni?
Yupo. Karibu.
Asante sana. Bwana shemeji.
Wapi mzee?
Kama kaa wanyama.
After kama kawaida.
Naona uko live tu au sio?
Niko live kidogo, tunajua bwana.
Nakubali baba.
Nakumbushia enzi.
Yes. Cameraman hapo uko sawa? Nyama eh? Sasa dadangu nilikuwa naomba uje kae hapa. Ili nikupe surprise yako, zawadi yako.
Ah, surprise gani? Wewe ndio umeleta surprise.
Shemeji usiogope bwana, usije ukahisi kama shemeji nanili zawadi imetoka kwa mwanaume. Hapana.
Hakuwa na amani.
Au sio?
Kuwa na amani. Kuwa na amani.
Asante mimi nashukuru. Sasa hapo wanaomba kitu kimoja.
Mike tena.
Sio hii sio surprise.
Ah,
Hii ni mic. Ila aliyenipa zawadi.
mhm.
Alinipa zawadi kaniambia kwamba ni rekodi kama ushahidi, baadaye na mwenyewe nikamuonyesha kama ishafikisha zawadi. Maana yake ndo kazi yangu hiyo.
Bila taarifa.
Mm.
Bila taarifa.
Yaani nikishaita zawadi, si kama hivi nimetoa taarifa na hata zawadi.
Kwa mtu ujue.
Sawa, lakini nikileta inatakiwa rekodi video mwenyewe akaione kama surprise. Umeona eh?
Wa kike wa kiume?
Sasa hapo utajua. Hapa nikishakupa zawadi utajua.
Au nimeshinda biko?
Ya Mungu mengi ujuaje?
Ah, karibuni.
Asante sana.
Mm.
Sasa hapa itabidi kupe hii zawadi haraka.
Mm. Mhm.
Samahani kidogo.
Mm.
Unaona bwana, dereva wangu anaomba akajisaidie. Kama kuna choo cha ndani?
Ah, eh?
Kuna choo cha ndani?
Eh, kipo ndani kwa.
Sawa. Naomba akajisaidie. Huko sina mlango huu unafunguka huko?
Sawa. Unafungua lakini mpaka nafungue.
Afungua hauna?
Eh, ipo lakini iko mbali.
Iko mbali. Kanitoe tufungue mimi maana inabidi nipitishie huko, ipo kwenye gari kule.
Ah, zawadi unaipitishia huku.
Sio na maswali kama polisi.
Kawaida tu.
Ah, ngoja nikaangalie funguo sasa hapa.
Naona shemeji nini, soda nini.
Kuwa na amani.
Mm.
Kuwa na amani.
Bwana Mwanangu nimeambiwa wewe unaimba imba mwanangu.
Kama kawaida, ya kufoka ndo zetu bwana.
Msanii au si? Nakubali mwanangu. Nifungulie tu hapo madam.
Ah.
Yes. Hapa ngoja nikachukue zawadi yake nimkabidhi. Nimkabidhi na shemeji hapo ukiwepo, maisha mengine yaendelee, sawa?
Mimi ningekuwa mani nisubiri hiyo zawadi kwanza.
Zawadi ni kubwa, alafu nilikuwa naomba hii soda ingetoka kama ungeka kule.
Mm.
Hii soda nikiwa kule.
Na hivi vitu na hizi meza hizi.
Ni kubwa kiasi gani?
Basi kuwa na amani.
Sababu inajaa hapa. Sio gari yangu nilikuja nayo kubwa kidogo.
Ah.
Soda kuweka nyumba au?
Sio nyumba.
Wewe mtu lakini.
Wote elewa tu.
Au sio?
Si unajua zawadi zingine.
Haina noma. Leta mazawadi bwana.
Okay, haina noma.
Nje nikusaidie?
Unayetizama video hii, naomba unisaidie kusubscribe, like, comment, share. Ngoja nakuja, usijali, naweza kubeba. Si nipo na dereva wangu.
Sijichoshe. Acha alete.
Nipo na dereva wangu. Aya. Mama tuenzetu baba. Mama njoo. Eh bwana, zima dondoki. Zima dondoki.
Sio zawadi gani wananipa pressure?
Lakini kama una simu ni simu ungeiacha kwanza hapo. Au ipo sehemu salama? Sawa.
Kuja tuone.
Bwana, jambo linakwenda kukamilika.
Ma surprise hayo.
Au rafiki zangu, maana rafiki zangu wana hizo tabia za kunifanyia fanyia ma surprise kibao.
Kwa ndugu yangu naomba tuwe mstaarabu bwana. Uwe mpole. Sio kwenda kuleta complain huko mambo kibao. Bana, zawadi ni hii hapa inakuja. Kwa hiyo
Wewe kaka, unataka kunigombanisha?
Na nani? Hii ndio zawadi ambayo nimekuletea dadangu, sio kwa ubaya.
Naweza kujielezea.
Kaa hapo tulia, usiongee na mimi.
Wewe kaka, mbona umenisababishia matatizo?
Bana, nani msikie ndugu yangu. Dadangu nisamehe sana. Mimi hakuna zawadi niliyoletewa. Umeona hakuna zawadi niliyopewa na mtu, lakini nadhani huyu hapa unamfahamu aliyokuwa mbele yako.
Umeona kwamba nilichokuwa nakwambia ilikuwa ni fact kabisa.
Naomba unisamehe.
Hizi za wewe, oh, usishike bwana.
Shida nini?
Unashika nini mzee? Sikia, yani wewe mimi dogo
Tulia ndugu.
Mbona mnakuana tena?
unani
Ya?
Mbona mnakuana vipi?
Sio kuuana. Wewe nisikilize, yani hapa kistaarabu.
Mbona nini?
Tunaweza tukaongea lakini wewe kaka, mbona unanifanyia hivyo ndugu yangu? Mbona unakuja kunizalilisha?
Sasa mimi nakudhalilisha.
Sasa bora ungeniambia ndugu yangu, mbona unanifanyia hivyo?
Jamani, mimi niambiwa nilete mzigo, nimeleta mzigo, shida iko wapi jamani?
Subiri. Subiri sasa tukaongea, tuanze tukaongea.
Vipi brother, mbona hivyo eh? Kuna nyumba za watu unaleta vurugu. Vipi bro?
Oya, kwa sikiliza, sikiliza.
Kuna nini hapa? Vipi?
Wewe usishike.
Ni nini?
Subiri kwanza, subiri, naweza
Oya, mimi
Tulia basi.
nikakwambia, naweza nikakwambia.
natoa hela zangu kibao wewe, unajua wewe sikiliza wewe.
Nisikilize basi kwanza. Kashi, subiri.
Subiri, subiri.
Vipi bro?
Usishike babu.
Kuna nyumba za watu bwana.
Mimi natoa hela zangu kibao
Sawa,
Ngoja kwanza, vipi kuna mambo gani?
mdogo mdogo hapa mwanangu, natembea mdogo mdogo. Oya, sikiliza, sikiliza.
sawa, nisikize
Oya, wewe nani? Sikiliza,
Naweza kujielezea.
Kashi,
sikiliza bwana.
Subiri kwanza.
nishakuelewa.
Ngoja kwanza. Nini sasa? Kuna nyumba za watu.
Nisikilize basi.
Saa hizi usiku.
Wadogo unanijua mimi au unaongea? Oya wewe, hebu muelekeze basi yako.
Vipi brother?
Sikiliza. Wewe. Oya.
Ndugu yangu tulia.
Oya,
Tulia basi mwanangu. Tulia. Tulia basi, nishakuelewa.
oya, wewe dogo, oya, sikiliza mwanangu. Oya,
Tulia basi mwanangu.
oya, huyu dogo vipi babu?
Nishakuelewa basi, subiri basi tuzungumze mwanangu.
Oya mwanangu, mimi natoa hela zangu. Oya, sikiliza babu, mimi natoa hela zangu kibao ujue.
Subiri tuzungumze. Sawa, mimi tumekubaliana tutakuja hapa tunazungumza kistaarabu tuongee yaishi.
Unazungumza nini mwanangu?
Sasa mwanangu.
Wewe unaona kuna la kuzungumza hapa mchizi wangu?
Sio si mwanamke wako, subiri tuzungumze.
Naweza kuambia, naomba kuambia kitu mume wangu.
Usishike wewe.
Dada sikize, dada sikize.
Nakupiga ujue wewe.
Dada nayo wewe unakosea.
Naomba nikwambie kitu mume wangu. Umekuja kunigombanisha.
Sasa ugombanisha vipi?
Umekuja kunigombanisha na mume wangu.
Njoo basi tuongee, si tunaongea.
Umenigombanisha.
Wewe tulia basi, anakuwa tu mwanangu atakuipasa kelele huko.
Naomba niambie tu.
Anakuwa nani sasa?
Mama
Basi kashi. Tulia basi, babu tulia basi tuzungumze
Subiri.
Oya, naomba fungu langu la gari.
mwanangu.
Subiri kwanza.
Naomba nikwambie kitu mume wangu, naomba nikwambie kitu.
Nigie fungu langu bwana.
Tulia basi kashi mwanangu tuzungumze.
Kaka, mama kunigombanisha kaka na mume.
Dada samahani basi nisikize, samahani tuongee. Kaa chini hapa, kaa chini, kaa chini.
Mama yangu naweza kuambia kitu. Naomba nisamehe.
Oya, naomba oya, usishike
Naomba
Msikilize basi kidogo, msikize kidogo basi, msikize kidogo.
bwana, oya. Oya, oya, wewe nani si mabutu nani?
Sawa.
Oya, ongea nayo. Mimi sitaki
Sawa, nisikize dadangu, nisikize dadangu.
Naomba nimwambie kuna kitu nataka nimwambie.
Huyu si mume wako? Sawa, sawa, lakini huyu si mume wako?
Ndio, ndio.
Mume wako? Sasa kwa nini umemsaliti sasa? Mtu yuko Marekani umuonee huruma anapambana.
Watu wadogo wanatembea nao, brother, mimi natembea na shinda. Oya, umeona nyumba hii? Oya, usishike babu, kwa sababu watu. Oya, usishike.
Cheka cheka.
Subiri.
Sasa mwanangu una akili kweli wewe?
Oya, wewe, unajua.
Mimi sijui brother, mimi sijui.
Hajui nini sasa?
Sijui kama mkeo huyu.
Hajui kama mke wake.
Sijui kama mkeo huyu.
Anapambana kwa ajili ya mwanamke hapo analeta dharau, sio anaelewa brother.
Mimi nakuelewa.
Anapambana kwa sababu ya usishike. Oya,
Oya, oya, oya, unamuua mwanangu. Oya, oya, kashi, oya, bosi, bosi. Oya, mwanangu utamuumiza basi, mwache basi, sawa, msamehe sasa.
oya, subiri, sikiliza.
Msamehe ndio.
Sikiliza kwanza. Oya, usishike. Usishike.
Usimshike.
Oya, njoo.
Sawa, nishakuelewa.
Oya, wewe dogo.
Usimshike. Oya, oya, oya.
Oya, utamuua mwanangu. Oya kasi. Mwache. Oya kameramani, njoo saidie basi mwanangu. Sawa, mwache sasa.
Tulia kwanza. Oa.
Oya sawa shakweli. Eh?
Oa, sikiza.
Oya.
Oa wewe na wewe.
Oya tulia basi, tembea sasa na wewe basi.
Sio unaelewa. Sikia nini unasikia?
Ah, ishike. Sawa mwanangu, nisikize basi wewe.
Kaka, nikwambie kitu. Kama nikwambie kitu.
Poa poa basi mwanangu, poa basi ndugu yangu.
Naomba unisamehe.
Haya mambo yanazungumzika.
Naomba unisamehe. Sirudi tena.
Sawa.
Naomba niombe msamaha. Sirudi tena.
Yaani dada yangu, haya tumeyataka wewe mwanangu haya.
Usishike bana. Oa, usishike wewe nini?
Sawa sawa sawa.
Naomba unisamehe.
Anazungumzika.
Nisamehe.
Wewe.
Sirudi tena.
Kaone kwanza kalivyokuwa kabaya sura yake.
Da.
Kama mtu vile uongo.
Kaka, umenisababishia ugomvi.
Sasa dada yangu, hivi unataka mtu akupendeje dada yangu? Ni mbona wanawake sometimes mnakuwa na akili finyu? Mtu anapambana na Marekani huko juu, mtu anafanya kazi gani anakusaidia nyumba kali kama hii. Kuna wanawake wanatamani kupata vitu kama hivi, lakini wanakosa nafasi.
Oa, nitampiga nimuue ujue wewe mwanangu afu unamuona hapa.
Sawa.
Oa, zidi kuchanganyikiwa mwanangu unajua.
Basi basi mwanangu, basi basi basi. Basi ndugu yangu tena hapo. Dada simama basi, simama. Pole pole pole.
Wewe.
Kashe. Da. Sio vizuri mwanangu, unamdhalilisha mkeo.
Naomba unisamehe.
Vaa vaa wigi, vaa wigi. Vaa wigi lako.
Siwezi kaka.
Pole dada.
Nisamehe. Mume wangu, sirudi tena.
Sema sometimes wanawake wanataka wenyewe tatizo lenu.
Nige funguo zangu, nige funguo zangu. Mwambie nige funguo zangu.
Unafungaga gari? Mpe funguo yake.
Naomba unisamehe.
Oa, nige. Oa, nige funguo. Oa, mwambie Samei kitu gani bwana?
Mpe funguo yake ya gari. Da, wanawake mwanangu, wewe sio na akili gani mwanangu? Dada kama ipo funguo mpe. Sasa kwa hiyo gari unaondoka nayo wapi sasa?
Atakuja mtu hapo naitoa tu nje dereva yoyote. Wewe usiwaze.
Sasa mtu mwanangu, mwanamke ananunuliwa mpaka gari, anapangiwa nyumba, maisha mazuri, lakini mwisho wa siku unakuja kuleta fedhea yani.
Leta funguo.
Naomba unisamehe mume wangu.
Oa.
Kaka, naomba niombe msamaha, nitaishije lakini na mtoto kaka.
Sawa, funguo si hapa nakupa.
Na mtoto.
Oa, mimi nadhani mwanangu au sio bwana? We are done.
Sawa mwanangu, kama funguo ushapata, lakini nachokuomba mwanangu, kama kuna
Kaka, naomba niombe msamaha.
Hapa silipi kodi, silipi kitu chochote, mimi naweka nimeshamaliza.
Mwanangu, naishije na mtoto sasa?
sawa.
Huo ujue wewe. Niache.
Dada naye kuwa mstaarabu sasa.
Oa, mwambie niache.
Mamtu, mamtu, mamtu.
Unaona dharau mwanangu?
Mamtu, nimeacha vitu vyangu ujue.
Oa, unaona dharau basi hapa.
Vitu wewe unataka vitu gani tena?
Oa, mimi nampiga.
Oa, simpiga. Oa, simpiga. Oa, utaua mwanangu. Oa, oa. Oa, Fadhili kashi. Oa, mwache mwanangu kashi, mwache mwanangu.
Oa, hakuna zile dharau.
Mwache na naye mwanangu atamuumiza.
Ah, sio kweli mwanangu, hizi dharau.
Tulia. Oa, mwache basi mwanangu.